Poa.
Mbona umejifunga hivyo? Unaumwa?
Najisikia tu vibaya.
Pole. Lakini mimi nimekuja hapa na changamoto kidogo.
Changamoto ipi?
Nina shida na pesa. Mama mwenye nyumba wangu anadai pesa yake. Sasa imekuwa ni kama usumbufu. Kama una pesa kidogo naomba uniazime.
Kwa sasa mimi sina.
Vipi? Kuna nini bwana?
Chaupepo. Huyu ni nani?
Yaani unaniuliza mimi ni nani?
Kwa hiyo Chaupepo, dharau zote, kejeli ambazo ulizokuwa unanionyesha ni kwa sababu ya huyu jamaa.
Amna. Ila si unakumbuka kuhusu ile issue nilokuambia. Sasa mimi nilivyoona kuwa wewe umeshindwa kumtekelezea, kaamua kumtafuta mtu.
Kwa hiyo mimi nikishindwa kukutimizia haja zako, una uwezo wa kutafuta mtu mwingine kutimizia haja zako. Ulikuwa kwangu ni wa thamani sana, lakini thamani yako umeipoteza mwenyewe. Heshima ya mwanamke ni kujitunza. Sasa wewe umeshindwa hata.
Baby, tunapoteza muda wote hapa kwa nini? Wakati mimi nimekumisi nimekwambia twende ndani. Dogo, acha kulialia, wenye pesa ndio wanafaidi.
Tutaongea vizuri.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama, njaa haijazama, ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa.
Vipi Duli, mbona huonekani mwenzetu? Ulipatwa na nini?
Unajua changamoto muda mwingine ndio zinatusababisha tukae mbali na sehemu zinazotupa riziki. Bwana ndugu yangu, mimi nilifumaniwa. Tena nilifumaniwa na mke wa mtu.
Mke wa mtu Duli? Mbona hatari sana hivi?
Sio sisi wazee wa msingi kiuno. Yule jamaa nimesikia akawa ananitafuta mtaa mzima. Sasa nikawa sina jinsi, nikaamua nikimbie. Sio tena nisije nikafa afu umri bado.
Yaani umenusurika. Lakini tuache na hayo. Mimi nachoshukuru Mungu umerudi salama na kulikuwa kuna viporo vingi vya kazi hapa vinakusubiria. Kama unavyojua ndio mtu wangu pekee wa dereva ninayekutegemea. So hapa kuna kazi ambazo unatakiwa uzifanye, inabidi tukamilishe kwa haraka zaidi.
Sawa, haina shida, na mimi nikajiongeza. Nikasema sija kapatikana mtu mwingine ofisini kwangu.
Hamna, usijali. Mimi nakuamini sana wewe. Kuna huyu hapa.
Nilivyokuona. Maana nilikuwa nakutafuta sana wizo wangu maskini ya Mungu. Haya, tumeonana leo nikuombe msamaha kilichotokea siku ile, wala sikupenda ila ni wivu tu kwa mchumba wangu.
Ulivyofanya sio vizuri. Unamkuta kakaangu yupo na dadake, unaanza kurupuka tu maneno. Hivi kwa nini hujauliza?
Binti, tusipangiane cha kuposti kwa mchumba wangu. Nimemkuta mchumba wangu na mwanamke nisione wivu wakati nampenda. Ah, nilijua mimi Mfalme Njozi semeni yote yule kaka yako. We vipi binti?
Sasa unaniomba msamaha unanifokea.
Hilo utajua mwenyewe. Nachokijua mimi nishatimiza wajibu wangu. Nisamee. Unataka utaki? Sifagilika mbunda. 25 Aisha Chogo. Samahani, kama utaki basi kacheza mapiano mbele. Kwa uso gani uliokuwa mpaka nikubembeleze mimi Aisha Chogo mimi? Unanizidi kipi we binti wewe msichana, uso mbaya huo kama mkaa. Ha? Wewe mbona wa ajabu wewe? Kwa hiyo mimi kukuomba msamaha unaona nakubembeleza au nimejishusha kwako? Kwa taarifa yako mimi sina tabia ya kujishusha. Hata huyo bwana wangu huyo kakako nyumbani ananijua vizuri. Nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia. Na kama unaweza bifu basi kati ingia. Unaonaje hapo? Mwangalie kwanza, unalinga kwa uso gani wewe? Una kipi dadi? Una kipi binti wewe? Wewe hivyo ulivyo mfupi, kaka yako mfupi, na wastiri na wahifadhi, unaanza kunipanda kichwani malololo, si ndio? We faa nini wewe? Kacheza mapiano mbele, katembee huko, muone uso wake ule kama ukwaju nyo.
Yaani kakaangu kaenda kuchukua mwanamke wa ajabu.
Nisamee utaki basi. Sina muda kukubembeleza binti. Bye.
No, Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo.
Ah, bosi. Vipi?
Safi vipi?
Ni bora nilivyokuona bosi wangu. Maana kuna kitu kilikuwa kinaniuma sana moyoni. Nimekutafuta muda mrefu sana sijakupata. Sasa leo nilivyokupata bora nikwambie. Kitu chenyewe bwana kuhusu mpenzi wako Tina.
Tina amefanya nini tena?
Tina namuona kila siku gestini kwangu, anakuja na wanaume tofauti tofauti, anabadilisha kama nguo. Nikaona sio vizuri, wewe mimi ndugu yangu. Sasa nikamwona yule anafanya ushenzi yule afu upo mimi nifiche siri, lazima nije kukwambia ndugu yangu. Tina bwana yule amekuwa malaya sana.
Bro, wewe ni mtandao wa simu au ni delivery man? Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume, and I guess wewe ni mwanaume lijali umekamilika kabisa kama mimi nilivyo. Sasa haiwezekani unakuja kidali kimetanuka unanisomesha mimi mwanamume mwenzio, unaniambia habari za mwanamke wangu. Bro, umekosa vya kuongea? Au labda yani wewe huu mtaa au ile eneo ndio mtu ambaye unasambaza habari za uongo, unachukua huku unapeleka huku, unachukua kule unapeleka huku. Yaani vululu valala, unaharibu mahusiano ya watu. Ndio kazi yako hiyo. Ndio kinachokuweka mjini, si ndio?
Blaza wewe mimi ndugu yangu, afu mimi sio mbea. Yule anafanya ushenzi, mimi nikaona sio vizuri, mimi lazima nije kukufikishia. Haya mfano, kaenda kuhangaika kukaja na malazi kakuletea ndugu yangu. Itakuwaje?
Sikiliza bro. Tina sijamjua jana wala sijamjua juzi. Mimi na Tina tupo kwenye mahusiano takriban mwaka sasa. Na hajawahi kunionyesha tabia ya ovyo hata siku moja. Yaani haya ambayo unayoongea hapa ni mageni masikioni kwangu na ni mageni kwenye akili yangu kabisa, sijawahi kuyasikia wala kuyashuhudia. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unamtaka yule mwanamke, hebu tafuta njia nzuri ya kumuingia. Anaweza labda akaniacha mimi akakufuata wewe, kwa sababu wanawake wanajua wenyewe wanachokitaka. Tafuta njia nzuri ya kumuingia, lakini sio kuja kuniambia mimi maneno ya uongo. Sio kuja kuniletea mimi maneno ya nuksi, maneno ya ugombanishi. Yaani bro, sikuelewi. Yaani I don't understand you. What do you want?
Mimi mpenzi wako wa nini blaza? Mimi nimekufikishia wewe ndugu yangu, nikasema hili jambo sio vizuri. Akija kusikia kwa wengine wakati mimi ndio nahusika pale gesi itakuwa sio vizuri. Nikaona bora nikuletee. Ila kama utaniona mimi mbea, sawa.
Mimi sina ndugu na wewe. Mind your business. Achana maisha yangu.
Ila sikia tajiri basi. Fanya mpango basi hata 10 basi.
Kwa hiyo kumbe hiyo ilikuwa shida yako. Yaani umezunguka, umego around the bushes kwa sababu ya shilingi 10,000. Una shida na hela. Sasa sikiliza bro. Umenidisappoint. Umenikwaza. Umenikera. Yaani kama ulikuwa unataka hela, ungeenda direct kwenye point yako. Kwa hiyo 10,000 ninayo na sikupi. Afu fanya kazi wa kiume. Kaza.
Oh, chari chari we, kwa nini moyo wako uteseke?
Kila kitu, lakini bado amevunja, ameacha, ni kama kivuli chako.
Blaza, nampenda sana Chaupepo na ni mwanamke wa ndoto zangu, na ni mwanamke ambaye ananipa furaha kila kukicha, na nilivyokufumania naye imeniuma sana, imepelekea kunipa majonzi moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi nakuomba ukae mbali sana na Chaupepo.
Hivi unajisikiliza unavyozungumza? Au ulikaa ukafikiria ukasema huyu mtu nimfuate nianze wapi? Nikwambie tu kijana, mimi ni kama mbuyu, yule ni shetani, anakuja mwenyewe, sio kama mimi ni shobo zangu. Anapenda tu pasi zangu, anapenda tu minyongo yangu, anapenda ninavyomshenyeta, ameridhika na mimi. Sio kama mimi nimefika sana kwake au nampenda sana na familia yangu.
Nakuomba ujitahidi ufanye kama mwanaume mwenzangu. Muache, akikufata mfokee, mkaripie, kaa naye mbali. Mimi nadhani utanisaidia kwa hilo.
Acha kulalamika bwa mdogo, inabidi wewe ukae na mtu wako uzungumze naye, sio mimi. Mimi nazungumza na mimi nazungumza nini? Yeye mwenye shughuli zake tu. Na labda tu nikwambie kitu kimoja kinachoninogea kwake. Demu wako ni mwepesi mkono wake kutoa viposho. Hivyo ndo vinavyonishawishi. Lakini nitajaribu kufanya kama unavyotaka. Nitajaribu kama nitaweza, sawa, kama nitashindwa, akija na viposho, si viachi na vilamba kaka.
Sawa, lakini tambua leo kwangu, kesho kwako. Hii drama ambayo naipitia mimi, hata kesho inaweza ikakutokea kwenye familia yako, ukalia hivi hivi kama ninavyolia mimi.
Sidhani, kwa sababu japokuwa mimi mwenyewe na familia yangu na mke wangu, kwa jinsi ninavyokea, ninavyofanya katika familia yangu, sidhani kama mke wangu atakuja kuwa kama huyo Chaupepo. Na hata kama atakuja kuwa, sitakuja kulia kama wewe kwa sababu ya mapenzi. Huo ni upumbavu. Mwanaume alivyo, mwanaume anakomaa. Kama utakuwa na lingine lolote la kunisimamisha siku nyingine tukazungumza, sawa. Lakini kuhusu masuala ya mapenzi, mdogo wangu, hebu kwanza yahifadhi moyoni mwako.
Hata kama unakea, lakini haijulikani mwanamke anapenda kitu gani. Naomba fanya kwa ajili yangu, muache, nihurumie kama mwanaume mwenzako. Kaa naye mbali Chaupepo, nakuomba sana.
Nikutakie mchana mwema.
Mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama.
Wewe tena umefuata nini hapa?
Tatizo lako Maila, unapenda sana kulalamika. Yaani sometime moja mambo ya zamani tuyafute, tujenge kurasa mpya.
Hebu naomba unisikilize Abduli. Mimi tayari sasa hivi nina mume wangu na sitaki tena kurudia makosa niliyoyafanya. Nimeridhika naye.
Sawa, japokuwa upo na mwanaume wako, kwani mwanzo tulikuwa tunaishije? Mimi naomba tuishi kama mwanzo. Mwanaume wako yupo, lakini na mimi nakuwepo kwenye maisha yako. Hebu angalia ujasiri nilokuwa nao. Nimefumaniwa kwenye nyumba hii, lakini bado nimerudi kwenye nyumba hii. Kuwa na huruma basi.
Nisikilize wewe. Sitaki kurudia makosa niliyoyafanya. Na ndio maana nakwambia sitaki tena kuwa na wewe. Nimeridhika na mume wangu na nahitaji kukaa na yeye peke yake. Kwa hiyo naomba usahau kuhusu Maila. Sahau kabisa, tusitafutiane matatizo.
Maila.
I'm sorry, sijui nianzie wapi, lakini moyo wangu unalia, unataka nafasi.
Hivi kwani nyinyi mna shida gani? Hamtaki kumuona mtu amekaa amepumzika. Unachokitaka wewe sasa uharibu mlango wa makuti, mimi nilale nje.
Leo mimi sina maneno mengi.
Hapa nimefuata hela ya mchezo tu. Naomba hela ya mchezo niondoke.
Ushakucha. Mimi hapa hata sina hela. Hiyo benki yangu yenyewe kila siku napenda kuchukua hela, kila siku tugombane, tupigane, ndio napata hiyo hela. Kwa hiyo hapo wewe subiri kwanza, nadaiwa shilingi ngapi?
Unadaiwa 15,000 tu hela ya mchezo basi.
Kazi ipo. Leo leo kazi ipo. Si mshahara mtu wa wiki huo. Hey, sasa sikia nikwambie. Subiri mimi baadaye niende nikagombane nao huyo mtu. Nikishapata hela nakuletea. Kwa sababu sina hata mimi.
Kila siku wanitembeza we dada. Kila siku unanitembeza mimi kufuata wewe kufuata hapa hela ya mchezo. Nimechoka. Siondoki hapa bila hela ya mchezo. Naomba hela niondoke.
Chukua.
Ndio nipatie sasa.
Chukua, si umeiona? Nikupatie mimi nakwambia sina hela nakuletea baadaye. Unang'ang'ania kuchukua. Chukua, si umeiona?
Mimi leo siondoki hapa jamani. Siondoki. Hivi unielewi? Siondoki. Kwanza sijui kwenye mchezo uliingiaje. Siondoki.
Sawa kaa. Unaona mbona unataka kunivuruga kichwa changu? Mimi mwanzo nishavurugwa, nishachanganyikiwa muda na milembe nishaenda na nimerudi. Sielewi maisha yangu yakoje. Sijui yes, sijui no. Sometime kweli, sometime sina. Si umenielewa? Kwa hiyo wewe unachotaka hapa kunichanganya. Hutaki, nimekwambia sina hela, nenda. Hutaki, kaa hapo nje nisubirie. Umesikia? Subiri hela utaipata.
Mimi leo nakusubiri, niko hapa. Ingia ndani chukua hela.
Ningeenda nikuchukulie hela babako. Unajifanya chizi mimi mzee nimetoka milembe. Unajifanya mnazo? Sasa subiria hapo hapo, mimi nikupe hela. Usokaa nyani.
Ndio nipatie sasa.
Sawa, nakusubiria, tulia hapo hapo. Baba.
No, Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari, hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo. Kila kona ni mabishano, akosi dramani kama Kano. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo.